Karibu katika ulimwengu wa kiza, ulimwengu wa majini. Hapa tunakuletea video nyingi ambazo ni nzuri kabisa, video ambazo zenye mafunzo ya kudhihirisha kwamba hivi viumbe vipo. Ukiwaambia majini au mashetani yapo, amini kama yapo. Sasa tunakuleteni matukio tofauti tofauti kutokana na matukio ya ajabu, matukio yenye kutisha kutoka katika sehemu tofauti tofauti. Video yetu ya kwanza ni hii. Kuna huyu bwana alikuwa anatembea katika magofu, ni wale ghost hunters, lakini katika kutembea tembea kwake katika magofu akakutana na tukio la design hii. Ni tukio ambalo ni lenye kustajabisha sana, tukio ambalo ni lenye kutisha hasa. Just imagine, wameenda katika sehemu ambayo ni katika jumba lililohamwa, jumba ambalo hilo, lakini wakati wanatalitalii katika ile nyumba ulikuwa ni wakati wa kiza, ni usiku, lakini wakawa wanasikia kelele katika ile jumba. Ni jumba ambalo lilikuwa lenye kutisha kabisa, ambalo limehamwa kwa muda mrefu sana hili jumba. Sasa basi tuende kazi. Kama hivyo unavyoona, wakati wanaenda, lakini ghafla kuna sehemu wakaona kuna kitu mithili ya jitu limekaa au kama kitu kimekaa, lakini hawafahamu ni kitu gani. Katika kuhangaika hangaika waliona ile kitu, baada ya muda likawa lenye kupotea. Angalia vizuri kabisa, then acha comment yako hapo useme ni kitu gani hichi, wewe unadhani hichi kilikuwa ni kitu gani? Lakini kama utambue, viumbe vyenye kutisha vipo, viumbe vya maajabu vipo. Hebu tazama kabisa, afikisha acha comment yako. Kitu cha design hiyo, angalia vizuri kabisa, angalia vizuri na angalia vizuri kabisa, angalia vizuri, angalia vizuri, kisha baadaye kaa chenye kupotea. Unadhani kitu gani hiki? Video ya pili ni kama hii, ambayo video hii inaonyesha katika mgahawa. Mgahawa huu kuna kina dada ambao walikuwa wamekaa au kina mama, lakini wakati wanaongea ghafla huyu mmoja akaonekana kushtuka sana. Walifuatia katika CCTV kamera wakaona kwamba katika bega la huyu mwanamama kulikuwa na kiganja cha mkono kilikuwa kinamgusa katika hali ambayo kustajabisha sana. Angalia vizuri kabisa ubazi huo, angalia kwenye alama hapo kwenye mshale nicho kilichomshtua. Unadhani ni kitu gani? Unakaa sehemu unahisi hivyo, unadhani ni kitu gani hicho? Ndugu zangu, hawa viumbe wapo. Ukiambiwa majini yapo au mashetani yapo, ni kitu ambacho ni cha sahihi kabisa, ni kitu ambacho kipo hasa. Hawa viumbe wapo. Hii ni video yetu ya pili ambayo ya matukio ya kutisha. Video ya tatu ni hii. Kuna hawa vijana ambao walikuwa katika bweni. Vijana hawa walikuwa wamekaa katika chumba chao, nadhani baada ya masomo au mishuko yao wakawa wametulia. Kuna ule mlango ambao ni kabati ambalo la kutengenezwa lile pamoja na nyumba. Ile kabati lilikuwa limekaa pembeni, lakini lina kioo. Kwa hiyo bwana mkubwa alikuwa juu, akawa anashangaa sana katika ile sehemu ambayo kwenye kioo anaona ni mithili ya mtu akiwa anachungulia au mithili ya mtoto akiwa anachungulia, mfano wa mtoto akiwa anachungulia, huku ile kabati likipigwa pigwa. Ikabidi mmoja baada ya kuona vile akasema ngoja nikafungue, lakini Hamad kuja kufungua hawajakuta chochote kile. Vuta picha, umekaa chumbani kwako unaona tukio kama hili, unadhani utafanyaje? Unadhani utafanya taswira ya mtoto ikiwa vile umeiona kwa mshahara hapo? Tena alikuwa anagonga gonga. Angekuwa hafanyi chochote tungesema labda singine picha fulani. Kulikuwa kuna gongwa, yani mithili mtu ambaye anagonga mlango au kabati inagonga gongwa, lakini mwisho wa siku baada ya kwenda kufungua wakakuta hakuna kitu mule. Hii ni tukio letu la tatu ambalo ni lenye kutisha tulikuleteeni katika siku hii ya leo. Angalia vizuri kabisa hii video. Unaona kile? Angalia vizuri. Angalia vizuri. Video yetu ya nne yenye kutisha usimua ni hii. Katika mji wa Francisco huko Ulaya, kuna siku mama huyo alikuwa amekaa kama hivyo, lakini ghafla kuna kitu kikatupwa kikubwa sana, kizito sana, kikapita pembeni yake, kitu ambacho mwanadamu wa kawaida hawezi kukitoa kile kitu, hawezi kukitupa. Angalia vizuri, ni bonge la jiwe kiasi hicho ambalo lilirushwa kutoka nje, hawakujua limetoka sehemu gani.
Hakujua limetoka sehemu gani, mpaka mama anasema ni uwezo wa Mwenyezi Mungu tu kumnusuru katika jambo lile. Hii ni video yenye kushangaza tumeleta kwenu. Alafu acha comment, tunadhani ni kitu gani ambacho kilichorusha hili jiwe. Je, limeporomoka kutoka milimani au ilikuwaje? Hii ni video yetu ya nne. Jiwe kama hilo uzito wake huo lilishuka katika hali ya kasi sana. Hiyo ni video yetu ya nne ambayo tumewaletea leo, yenye kushangaza, yenye kustajabisha. Ni video hiyo ya nne. Hii ni video ya nne. Huyu mama ndo huyo kama mnavyomuona hapo. Jiwe limepita kama hivyo. Laiti kama lingempata, sidhani kama angekuwa na uhai. Nadhani lingeondoka na uhai wake. Video yetu nyingine inaitwa hapa ya tano ni hii. Kuna huyu bwana mkubwa alikuwa amekaa nyumbani kwake peke yake nyakati za mchana, lakini wakati ipo ndani akasikia milango inagongwa, mara sasa sauti za kulia vilio ndani ya chumba chake, lakini kwa nje usaa wa sebuleni akasikia kuna kelele, kabidi aite, lakini hakuona chochote kile. Ndipo alipofungua kuelekea upande wa pili akakutana na tukio ambalo ni la ajabu sana. Kuna kiumbe au kitu kilikuwa kimejificha katika panzia, mwisho kabisa panzia kijificha, lakini ni mithili ya kitu ambacho ni kifupi kama kijitoto kidogo hivi, lakini alivyokuwa vizuri hajakiona. Angalia za kulia, mwisho kabisa kuna kitu kile nikiona kwa mshahara hapo. Akashangaa na akastaajabu ni kitu gani hichi. Kibidi atokee haraka, kimbilia akaangalia ni kitu gani kile. Lakini alifika pale hakuna kitu alichokiona, kilikuwa ni chenye kupotea. Kwa mambo haya huwa yanatokea sana. Unaweza baadhi ya nyakati ukaa nyumbani kwako ukasikia kitu kimepita au nywele zasisimka, ni vitu vya kawaida sana, kwa maana kwamba tunaishi na viumbe vya design hii. Baadaye anatembea, mlango kajifunga. Vuta picha, upo chumbani kwako, nyumbani kwako peke yako, naona kitu kile, lakini alivyofika kaka chenye kupotea hakijaonekana. Vuta picha hii hali, upo nyumbani kwako peke yako, lakini ghafla uone matukio kama haya yanakutokea, hutoweza kukaa kwa amani. Video yetu ambayo ni ya sita ni hii video ambayo inatokea katika maeneo ya majumba za ibada. Kuna baadhi ya matukio huwa yanatokea sana katika sehemu za nyumba za ibada. Sasa kuna huyu bwana mkubwa alirekodi matukio haya katika nyumba za ibada. Hebu tazama mwenyewe kabisa ambayo yalionekana. Kwa maana kwamba huyu bwana mkubwa alirekodi mtu akiwa anafanyiwa ibada, lakini alikuwa anatoa macho, anatoa mdomo kwa kasi sana, anapana mdomo kama hivyo. Mnadhani kitu gani kilichomkuta? Video ya saba ni hii. Kuna huyu bwana mkubwa ambaye alikuwa ni mithili ya wale ghost hunters. Ghost hunter tukisema hivyo ni watu wenye kusaka mizimu. Alisoma katika elimu ya unajimu jinsi ya kuita majini, akachukua jiwe ambalo ni maalum kwa jambo hilo, akaliweka pembezoni mwa kioo, akaweka pembezoni ya kioo, then akachukua baadhi ya dawa akaweka, akachukua mishumaa akazungushia mahsusi na madhumuni yake aite majini, aite jini au rohani atokee kupitia kile kioo. Sasa nini kilitokea baada ya hapo? Kwa maana haya yalikuwa ni maombi maalum ambayo watu wengine huwa wanayafanya, maombi ambayo mwenye kuhitaji jini huwa anafanya kwa ajili ya kuita jini, na mara nyingi hutumia baadhi ya vitu, hutumia baadhi ya mawe, hutumia baadhi ya mishumaa, hutumia baadhi ya dawa, baadhi ya vioo na kila aina ya vitu huwa anavitumia nia mahususi kwa ajili ya kuita haya majini. Basi baada ya kufanya vile, akategesha kamera zake vizuri kabisa, akawa mwenye kukaa kama hivyo unavyomuona, kisha akawa mwenye kujiandaa kuita jini. Nini kilichotokea baada ya hapo? Angalia vizuri kabisa mwanzo mpaka mwisho ujue kitu gani kilichomkuta huyu bwana mkubwa. Hapa akawa mwenye kusetiseti vitu vyake, na jiwe ambalo taa ambalo alitumia yeye, kioo chake ni hicho mbele yake hapo. Unakiona hicho? Hicho ni kioo maalum. Sio kioo kama kioo tu, kina kioo ambacho ni madini maalum. Amekitazamisha katika kioo ambacho kawaida, akaweka na baadhi ya mishumaa, akawa ananuiza baadhi ya maneno yake na yajua mwenyewe, akawa ameseti angalie, je, jini au ghost ni mtu wa design gani? Kisha akawa mwenye kusema, ewe shetani tokeza katika kioo, ewe shetani njoo kwenye kioo, ewe shetani jioneshe kwenye kioo, huku akiwa anafanya ya kufanya. Lakini muda huu kategesha kamera, kategesha sauti ya kurekodi kila kitu apate kugundua kuna kitu gani ambacho chenye kuonekana kwa mashetani. Angalia vizuri kabisa, bwana mkubwa ndo huyo.
Lakini ghafla akasikia mlango wenye kugongwa usiku wa manane peke yake. Ghafla anasikia mlango unagongwa, akawa mwenye kushangaa sana, kama mwenye kushangaa sana, kitu gani hichi? Angalia vizuri kabisa, angalia vizuri. Nafahamu dunia hii kuna watu sio waoga, kuna watu sio waoga hata kidogo. Amba ghost show yourself, ewe jini jioneshe mwenyewe, jioneshe pate kuona. Lakini ghafla kuna kivuli kama kinaonekana kwa nyuma yake, design hiyo. Hichi kivuli sio kama kimekuwa edited, hakijafanyiwa editing yoyote ile. Ni kivuli ambacho kilionekana baada ya kamera yake ya nyuma kunasa ile tukio. Alivyogeuka kijaonekana kitu. Kwa hiyo baada ya muda fulani kukaa kwenye kamera zake kuangalia, akaona kuna kivuli kilikuja kumfuata katika mazingira design hiyo. Angalia vizuri kabisa. Angalia vizuri hii video. Angalia vizuri. Angalia vizuri, kivuli utakiona tu. Angalia vizuri. Hii ni video yetu ya 7 tulioletea leo. Angalia vizuri kivuli hicho. Hicho. Kikaishia sehemu hiyo. Then baada ya muda kikaa chini kurejea na kupotea. Baada ya kugeuka ukiangalia hajakiona. Kwa hiyo haya ni matukio ya majini na mashetani. Kuna video zingine tunazileta nyingi sana zenye matukio kama haya. Ni kuombe tu kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe kwa sababu tuna video nyingi sana ambazo tutataka tuziposti. Kila siku tutakuwa tunaposti video tofauti tofauti za matukio ya kutisha, ya kushangaza na kwenye kustajabisha kabisa. Ninachokuomba tu usisahau kusubscribe katika channel hii pendwa ya The Ghosts or The Scary Videos Never Seen Before.